Usiku wa juzi kuamkia jana, tulikuwa tumetoka kwenda shamba. Asubuhi kupita hapa eneo la kaburi, ndio tukashangaa tukaona kifusi cha udongo wa kaburi umefukuliwa. Wamefukua yote, wakafukia kifusi kidogo, hawakufukia yote. Tukamwita mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji, basi wakafika hapa kwenye tukio hili.
Na tokea afe ni miezi 2 imepita. Alikuwa na umri wa miaka 80 na 85.
Maskini wa Mungu, marehemu aliyofariki alikuwa ni maskini, hakuwa na chochote kile, na ndio maana tulikuwa tumepata shida sana, na hata leo tunakwenda tunawaza ni kwa nini kilikwenda kutokea kwa mtu ambaye hakuwa na kitu chochote kile katika maisha yake.
Sijawahi kuona vitu kama vile, ndio mara yangu ya kwanza. Yaani naogopa hata sasa hivi hapa nikifikiria kuhusu yani jana ule mtihani tuliouona, naogopa blaza. Sio siri, yani ni unyama, unajua ni unyama. Yaani zaidi ya unyama. Yaani ile yani ni zaidi ya unyama. Maana hata shetani ana nafuu.
Kwa kweli watu tuliona kama kilio kimerudi upya kabisa. Mpaka sasa hivi mwili unatetemeka, wala hautulii. Marehemu ameacha watoto 6, lakini tulikuwa tuko wawili. Kuna wengine walizaliwa wawili, mimi wa kwangu ni 4.